Sawa, kama mnavyoona hii ni semina ya vyuo vya mafunzo ya amali kati ya China na Tanzania. Kwa sehemu kubwa mafunzo haya ya amali ni mafunzo ya ufundi, yani uhandisi, lakini vile vile katika maeneo mengine ambayo ni kama logistics, kwa mfano National Institute of Transportation, chuo cha usafirishaji na chenyewe kimeshiriki katika semina hii. Kazi kubwa tunayofanya ni kujenga mahusiano makubwa zaidi na wenzetu wa China. Na sisi tuna kazi kubwa sana kujifunza kutoka kwao. Mtakuwa mnaona mara nyingi wa China wanapokuja kujenga jengo kama hili, unaona utaalamu wanaoweka na mafundi wao wanaokuja kusimamia kazi. Lakini tunahitaji tuwe na mafundi wetu ambao wana uwezo wa kufanya kazi kama hizo. Kwa hiyo tumeanzisha ushirikiano na tunaendelea kuendeleza. Sasa hivi kuna hii semina itakuwa inafanyika kila mwaka. Nimewahimiza iendelee hapa hapa tu miaka yote, hata kama tunaalika nchi nyingine za Afrika zishiriki, lakini tuendelee kufanyia hapa hapa Tanzania. Kikubwa ni kwamba nadhani hata kwenye vitabu vitakatifu, kitabu kitakatifu imeandikwa tafuta elimu hata China. Sasa hawa ni wa China, tunaenda kutafuta elimu kutoka kwao. Tumeanzisha program moja na DIT kwa mfano, ambapo degree ya miaka 4 wanafunzi wanachukuliwa mwaka wa kwanza wanasoma hapa Tanzania, miaka 2 wanasoma China, wanarudi hapa mwaka mwingine mmoja, inakuwa miaka 4 wanapata degree ya hapa Tanzania, lakini wanakuwa wamepata diploma ya China. Na makampuni ya China kwa mfano Group 6 wamesema wanafunzi hao wakimaliza mara moja wanaweza wakatumika kwenye kazi zao bila wasiwasi wowote. Tumeanza na wanafunzi 30, sasa hivi wamepelekwa field, wanafanya kazi na Group 6, watarudi watasoma afu wataenda China. Kwa hiyo sisi tunataka tuongeze mashirikiano haya, tuchukue wanafunzi wengi zaidi. 30 bado ni kidogo sana. Tunataka tupeleke wakufunzi wetu waende China kuangalia vyuo vinavyoendeshwa kule. Tungependa kualika wakufunzi wao waje huku kwetu watusaidie kufundisha na kuona tunawafanya kazi, na tungependa scholarship ambazo za watu wanaenda kusoma China, kwa kweli sisi ndio tuseme tunataka ziwe kuhusu nini, na ikiwezekana tuchague ni vyuo gani, na sisi tungependa ni vyuo hivi vya kati vya mafunzo ya amali au tuseme technical education and vocational education, ili tuweze kupata kile ambacho kwa kweli kitatusaidia sana kumove. China imeendelea sana kwa sababu si kwamba wanatoa 2 degrees, lakini wanatoa na hii elimu ya kati. Kwa hiyo wana wataalamu wa kutosha hapa katikati. Sisi kuna wakati tumeenda kwa kasi sana kuongeza elimu ya juu na kila mmoja anadhani lazima uende elimu ya juu, lakini mageuzi yetu ya elimu sasa hivi atakuwa anatoa fursa ya kufanya mafunzo ya amali. Na mafunzo ya amali unaweza ukaenda pa kupata degree, lakini degree ya mafunzo ya amali.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.